Nilipewa changamoto mbili za ndugu zetu hapa watu wenye ulemavu. Moja nilitatua nilipokuja kwenye mkutano mkuu, lakini ya pili nilimtuma katibu aitatue. Lakini tatu nyingine nikaiona kwenye mtandao na mtu huyo alijieleza kwamba ana changamoto ya kutembea, na bahati nzuri mwandishi aliyechukua hiyo taarifa leo tukakutana naye nikiwa kwenye kikao cha RCC na akanieleza tatizo hilo, nikamwambia nenda kamlete, na nikafanya utaratibu kwa sababu tayari nilikuwa nishafanya manunuzi ya kadhaa. Kuna watu ambao nilikuwa nimewaahidi, kwa kuwa hawapo sasa hapa kwenye kikao, nitawanunulia wao tena, lakini zile zilizopaswa kuwa zao ninawapa hao mnaowaona sasa hivi. Hapo vipi? Ngokolo oye! Dada yetu amepata walau mwendo kwa namna fulani, au sio? Alikuwa hawezi kutembea, anakaa ndani tu, hawezi kuona hata nje. Kwa hiyo naomba, hili ni jukumu letu, watu wa aina hii tunao wajibu sisi kama jamii wa kuwasaidia. Hujafa hujaumbika, hujafa hujaumbika, ya Mungu mengi. Tutoe sadaka zetu kwa watu kama hawa. Asante. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi, nikuombe kwenye loti inayokuja ya mikopo, huyu dada tumuulize tujue anaweza kufanya nini na rafiki yake wakikaa pale, kuuza kwao sio shida. Tuwape mkopo na mimi nitawaongezea pia pesa mtaji ili maisha yao na wao yaweze kwenda, wawe na furaha kama sisi. Asante sana.
Sana. Nashukuru sana, nilikuwa nimekosa msaada kabisa. Na viandani kwa mshangu mzima. Amenikumbuka kabisa. Asante sana.
Barikiwa sana. Usimsumbue.
Nilikuwa nimekosa msaada maisha na walemavu mimi. Yanasaidia kupata.
Kwa msaada wenu basi miaka 9 yuko ndani. Nashukuru sana Samaria Mwema na mbunge, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la heri. Nashukuru sana Wasamaria mwema wote, nitali nimeshamuona mlemavu wangu. Kwa chochote mtakachokuwa mnajaliwa kumsaidia, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Asanteni sana. Mlemavu wangu anaitwa Tamasha Omari.